Jijini Dar Es Salaam, ambapo tunaelezwa kuwa Rais Dr. John Magufuli amezindua ujenzi wa barabara ya juu kwenye makutano ya barabara eneo la Ubungo na kuagiza ujenzi huo ukamilike mapema zaidi ili kuondoa msongamano wa magari katika eneo hilo ambalo kwa sasa hivi magari zaidi ya 60,000 yanapita katika eneo hilo kila siku. Rais Magufuli amesema ujenzi huo ukikamilika utarahisisha huduma za usafiri katika barabara hiyo kuu ambayo ni lango kuu la magari yanayoingia na kutoka jijini Dar es Salaam. Uzinduzi huo wa ujenzi wa barabara ya juu umeshuhudiwa na Rais wa Benki ya Dunia Dr. Jim Yong Kim, benki ambayo inafadhili ujenzi huo. Hapa studio ninaye mhandisi Crispianus Ako, yeye ni kaimu mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini TANROADS, ambaye atatufafanulia namna barabara hiyo itakavyokuwa na masuala mengine yanayohusiana na mradi huu. Mhandisi, karibu sana.
Asante mtangazaji.
Naam, pengine mtazamaji angependa kufahamu na Mtanzania yeyote anayefuatilia taarifa yetu ya habari wakati huu kwamba hasa barabara hii itakuwa ni ya aina gani, itakuwaje hasa?
Kama unavyofahamu na kama Watanzania wanavyofahamu, pale Ubungo kuna barabara nne zinakutana pale. Tuna barabara ya Morogoro Road, alafu kuna hii barabara ya Sam Nujoma kwenda Mandela, na barabara ya Morogoro ina magari mengi sana kwa sababu ni lango kuu ambalo linatoa magari kutoka jiji la Dar es Salaam kuelekea mikoani na nchi za jirani. Kwa hiyo kumekuwa na foleni kubwa sana pale, takriban watu huwa wanapoteza karibu saa nzima pale. Kwa hiyo lengo ni kujaribu kuhakikisha kwamba tunatenganisha sasa magari yasiyo yanakutana katika level moja. Kwa hiyo katika mradi huu tumepanga au tumesanifu kuhakikisha kwamba tunakuwa na level tatu. Kutakuwa na level ya kwanza ambayo magari yaliyoko katika barabara ya Morogoro yanapita chini bila kukutana na gari lolote pale, Ndio hii tulionayo sasa hivi.
Ambayo ndo barabara tulionayo sasa hivi. Sawa sawa.
Alafu katika level hiyo hiyo ya chini tutakuwa na magari yote ambayo yanapinda kushoto. Kwa mfano anayetoka mjini anaenda upande wa Mandela anapinda kushoto bila kusimama, kwa sababu hatakutana na mtu.
Mandela,
Mtu anayetoka Kimara anataka kwenda Mwenge anapinda kushoto kule chini bila kukutana na gari lingine. Hivyo hivyo anayetoka Mandela anakwenda Kimara na anayetoka Mwenge kuja mjini wanapita chini. Kwa hiyo hao huku chini wanapita bila kusimama. Alafu tunaenda level ya pili ambayo ni magari yote ambayo katika mkutano nani makutano yale yanapaswa kupinda kulia.
Kulia.
Hayo sasa ndio tumeyanyanyua katika level ya pili, urefu wa kama mita 5.7. Pale kutakuwa na taa sasa, kwa sababu kwa vyovyote vile lazima sasa yatakuwa yanaingiliana. Lakini ile taa itakuwa inawaruhusu kila baada ya dakika 3. Ninaposema kupinda kulia, kwa mfano mtu ambaye anatoka mjini anataka kwenda Mwenge lazima apande katika level ya pili. Mtu anayetoka Kimara anataka kwenda Mandela lazima aje kwenye level ya pili. Mtu anayetoka Mandela kuja mjini anakuja level ya pili, na hivyo hivyo anayetoka Mwenge kuelekea Kimara anakuja kwenye level ya pili. Baada ya level hii ya pili kutakuwa na level ya tatu
Ya mwisho hii.
Hiyo ndio ya mwisho kwa mradi wetu ule. Hiyo ni barabara, ni magari ambayo yanatoka Mwenge kupitia barabara ya Sam Nujoma, watapita juu kwa juu kuelekea barabara ya Nelson Mandela. Kwa hiyo na wao hawatakutana na magari mengine.
Kwa anayetoka Mwenge kwenda Buguruni yeye atapita juu kabisa.
Juu kwa juu, yes. Ndio.
Sawa. Naam, mtazamaji, akizungumza muda mfupi kabla ya kuzindua ujenzi huo, Rais Magufuli ameitaka Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kuhakikisha ujenzi huo unakamilika mapema zaidi inavyotarajiwa.
Nitafurahi sana mradi huu ukimalizika kabla ya miezi 30, angalau basi hata miezi 20, kwa sababu hela zipo na ukimaliza mapema unalipwa mapema. Kwa nini usubiri wewe contractor mpaka miezi 30?
Wakati ungeweza ukamaliza hata kwa miezi 12 ukalipwa hela zako. Na wana Dar es Salaam hapa watafurahi kama mradi huu utamalizika mapema. Wanataka wapite haraka kwenye barabara hizo.
Naam, mhandisi, tumemsikia Mheshimiwa Rais pale kwamba yeye angependa zaidi muda upungue kwa hali ilivyo kwa sababu ya msongamano na wana Dar es Salaam wafurahi. Hili linawezekana?
Ndugu mtangazaji, linawezekana. Ni swala la kujipanga, ingawa kimkataba mkandarasi anaweza kusema mkataba wangu ni miezi 30. Lakini kwa kweli ule muda wa kufanya ile kazi mara nyingi sisi huwa ndio tuna utenga kulingana na uzoefu. Lakini tukikaa na mkandarasi na tukahakikisha kwamba tunakuwa na program ambayo tunaifuata na vile vile tukapata support, ushirikiano kwa wadau wengine. Kwa mfano pale kuna kazi kubwa ambayo labda huenda na mara nyingi inaweza kusababisha ucheleweshaji, uondoaji wa miundombinu. Kwa hiyo tunaomba wale wote wenye miundombinu pale, TANESCO, watu wa maji, watu wa simu, tukishirikiana
Na hili mhandisi katika hapo katika uondoaji wa miundombinu mahali pale upande wa kutoka Buguruni kuja Ubungo pana mitambo mingi sana ya umeme pale. Mtafika eneo lile au ile yote inatakiwa kuondoka?
Hapana, mitambo ya umeme hatugusi.
Aha.
Mitambo ya umeme hatugusi. Miundombinu tunayoongelea ni ile ambayo iko kwenye maeneo ambayo sisi tutahitajika kuchimba zile nguzo zetu. Maana kwa kweli pale asilimia kubwa sana ni nguzo zinasimamishwa kwa sababu barabara zinanyanyuliwa juu.
Zinakwenda juu. Aha.
Lakini na umeme kwa sababu nao unapita juu, kwa hiyo wote itabidi uondoke pale kwa sababu utaingiliana.
Kwa ule umeme unaokatisha barabara ule itabidi uondoke.
Sawa sawa, itabidi uondoke.
Naam, Rais Magufuli akatoa wito kwa Watanzania kulipa kodi ili kulipa mkopo uliotolewa na Benki ya Dunia kwa ajili ya mradi huo unaotarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 180. Nini hasa kilichomo ndani ya mkataba wa mradi huu, mhandisi? Kipi kiko ndani ya mkataba huo utakaogharimu fedha nyingi hizo? Ni hatua zipi kuanzia mwanzo mpaka mwisho? Ni hatua zipi hasa ambazo gharama ni kubwa kidogo hii?
Ndugu mtangazaji, gharama ni kubwa, lakini inalingana nafikiri na kazi ambayo zinatakiwa kufanyika. Gharama kubwa inaenda kwenye kazi za mkandarasi ambayo ndo hasa atajenga hizo barabara za juu ambazo zitakuwa zinagharimu bilioni 177. Na kama nilivyosema, ile barabara ya juu ile ya Sam Nujoma itakuwa na urefu wa kama kilomita 1 na itakuwa imenyanyuliwa juu kwa mita
Kwa urefu huo.
Huo ni umbali wake. Lakini kina chake kunyanyuliwa juu itakuwa imenyanyuliwa kwa kina cha mita 12.5. Kwa hiyo nguzo zitakuwa zimesimama mpaka kule juu. Alafu kuna hizi barabara nilivyosema za level ya pili ambazo nazo zinanyanyuliwa juu kwa nguzo. Kwa hiyo ni gharama kwa ajili ya kazi za mkandarasi, lakini vile vile kuna gharama za mhandisi ambaye atakuwa anasimamia kazi hiyo. Gharama yake itakuwa ni shilingi bilioni 8.6. Gharama nyingine ni gharama ya fidia ambayo tumeshaifanya mpaka sasa hivi ambayo ni shilingi bilioni 1.985.
Naam, mhandisi, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi na bila shaka mtazamaji utakuwa umepata undani wa kile ambacho kitaenda kufanyika kwenye barabara hiyo ambayo leo jiwe la msingi limewekwa rasmi. Huyu ni kaimu mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini TANROADS, Mhandisi Crispianus Ako, ambaye nilikuwa nikizungumza naye juu ya hili ambalo bila shaka umeweza kupata ufafanuzi wake kwa undani. Lakini pia Mheshimiwa Rais Magufuli aligusia suala la wananchi kufanya kazi.
Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Tanzania wenzangu wa vyama vyote, tusijisumbue sana na mambo yasiyo ya msingi, yanatuchelewesha. Mimi huwa nafurahi tungekuwa hata kwenye mitandao hii tunapata advice ya mambo namna ya kufanya kazi. Tumepoteza direction, tumeanza kujadili personalities. Tunapoteza muda mwingi kwa mambo yasiyo na msingi. Tuwatumikie Watanzania.
Mbali na uzinduzi wa ujenzi wa barabara hizo za juu unaotarajiwa kukamilika mwezi Septemba mwaka 2019, Benki ya Dunia imetiliana saini na serikali ya Tanzania mikataba ya uboreshaji wa usafiri katika jiji la Dar Es Salaam, huduma za maji na maboresho ya miji mbalimbali hapa nchini. Naam, mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba usiache kutuma ujumbe wako kutokana na habari ambazo tunakuletea katika taarifa yetu ya habari kupitia ukurasa wetu wa TBC Habari kwenye Facebook, nasi tutasoma ujumbe wako.